Tunafaa yes, hata pale serikali inafaa kuleta those hizo stations karibu kwa kuchukua kura, kwa usajili wa kura na vitu kama hivyo, wanafaa kuleta karibu sababu people are just busy na usigoje nitembee kutoka hapo mpaka kule.
Yes,
Alafu tena kuna kitu ingine ambayo tunaangalia ama vijana huwa wanaangalia ni eti mi nitaacha kazi yangu nikuje nikutafute kura, nikuje nikutafutie kazi, unaona?
Vigumu, ehe.
So kidogo kidogo hapo yaweza kuwa ni yaweza not unless jambo hilo libadilike, ama kwa sababu ninajua obvious nikichagua mtu fulani bado atakuja kutugeuka na mambo kama hayo. Hivyo ndo vijana hufikiria most of the time, sababu huyu nimekuja, huyu ameingia kidogo kidogo, nimeshamuondoa sababu hafanyi 1 2 3 kulingana vile ambavyo ninafikiria. On the other hand ni eti kuwa sababu tuliandamana na ni kweli na tukatokea kwa barabara na vitu kama hivyo. Sasa hivi tunasema Ruto must go, tunasema One term, tunasema pengine Gachagua kuja tumwambia hata wewe one term na vitu kama hivyo.
One term.
We don't have a leader.
Kama vijana.
Yes, mwenye atatusimamia, sababu sana sana tunaangazia pale juu, sio? But ni nani tunaye?
Lakini si kulikuwa na Vijana alikuwa anaitwa Kasmuel.
Sasa hivi hebu mwangalia ako kwa mrengo upi? Ako kwenye mrengo that is Sababu vijana kulingana venye tu mi nafahamu ni kuwa hatuko na mrengo wowote, hatuko ati tuko opposition, sijui tuko pande hii, sijui angani na vitu kama hizo, unaona?
Tayari.
But Kasmuel and what what alinunuliwa. Sasa hivi alionekana yako na sauti, akasalimiwa na njia yake, that's why ako kwa hiyo chama cha ODM na vitu kama hizo, unaona? Kumi kumaanisha yeye pande yake alishasaidika. Unaona, sasa shida inakujia ni nikikuwa na sauti ambayo inaongea sana, the moment naonekana naongea sana, labda napinga mahali fulani, alafu nipatane na mtu ambaye atakanisaidia niingie mahali fulani, nikipata changu ni hivyo, nishasahau my lengo langu lilikuwa ni nini. Sababu mimi venye najua ni ati Gen Z ambao ama wanarika ambao wenye wako sasa hivi, Gen Z wenye wako, tulikuwa hatukuwa tu moto ama baridi, tulikuwa ni sisi, ni sisi, sisi ni sisi. So the moment we are fighting, we are not fighting the government, we are fighting even the opposition because imelala, opposition imelala kukumbusha government ni nini inafaa kufanya na government nayo ifanye venye ambavyo venye kunafaa kufanyika, unaona?
Katika
So tulikuwa hapa katikati na sasa hivi hata tukiweza piga kesho kura, tuambiwe kesho tusimame tupige kura, tutampigia nani? Kwa sababu hatumtaki Gachagua, hatumtaki Matiang'i, hatumtaki nani, hatuna kiongozi ambaye tunaweza simamisha tuseme ni huyu.
Katika tembea tembea zako unafikiri vijana wana elimu kamili, wana elimu madhubuti? Do you think the youth have knowledge, enough knowledge on electoral, upigaji kura na kujiandikisha, na kwamba haki wako nayo ya kuchukua kiasilimia fulani? Unaweza sema vipi vijana, do you think they have the information?
They do. And that is why they came out in large numbers. That is wako na ujumbe, they have everything actually. Ni vigumu sana kumconvince kijana and yet anajua kujisomea. Naona mtu mwenye unaweza kadanganya ni kama wale ambao wazee ambao wa kitambo ambao waliambiangwa wakati huo wa Moi, kulingana na historia ambayo huwa nikisoma, waliambiangwa ilikuwa ni mlolongo system ile, wanaambiwa kama hutaki Rais Moi usimame hapa, alafu ukifika hapa uende kama si najua hamtaki Rais Moi ndio hapo kwa hiyo box yake hapo endeni mweke X. Naona Yeye si umemkataa.
Ati umemkataa? Ah, yeah.
Literally, did you know that huyo mtu umempitisha bila kupingwa, Bila kupingwa, unashindwa nili cancel then ni nini kimeendelea, lakini
Ndio umempitisha sasa. All right. Yes. Hivyo ndivyo.
Sasa unapata ya kuwa wakati mwingine sisi kama vijana sasa hivi tuko na ufahamu wa mambo mengi, na kwa sababu mitandao iko, ninaona mpaka vile ambavyo expenditure ya pesa inaendelea. So ninajua treasury ilipatiwa pesa hii, najua agriculture ilipewa pesa hizi, najua yani kila kitu kinawekwa wazi. Sio kama wakati ule lazima nisikie ujumbe kwenye redio ama nisikie ni lazima nisikie news. Na sababu nimesikia news, sina haki ya kuenda kufanya nini, kuclaim, kusema hii ni haki yangu sababu kuna hii na hii na hii na hii.
Claim.
Unaona, another thing ni ati katiba imetukubalishia kuwa na ujumbe wa kuwa na haki ya expression ama hiyo that ka freedom of expression.
Freedom.
Unaona, so nitakuwa sasa ni ati sasa hivi nitakuwa na ujumbe wa ati nikipeleka hata jambo lolote, hata mimi niko na haki ya kwenda kusema MP fulani, MCA fulani hafanyi 1 2 3 1 2 3. Kwa nini? This the amount ya pesa ambayo inatolewa ndio hii iko kwa public domain, sababu si inaonyeshwa kila kitu kwa system, inaonyeshwa kwa public domain, MCAs wamepatiwa pesa hii, wanafaa kufanya hii na hii na hii na hii. Wewe ulipatiwa pesa, si ni kweli ulipatiwa pesa? And that's why kunakuwa na public participation. So ulipatiwa pesa hizi, ukapatiwa hizi, ukapatiwa hizi, ukapatiwa hizi, but hapa kuna kitu haikufanyika, lakini pesa yake ulipatiwa. Unaona? So we have the knowledge, we have the understanding nini kinaendelea. Unaona? So the moment sasa shida ni eti yes, hatukutaki wewe ukuwe rais, hatutaki ule ukuwe rais. Shida ni eti tunataka nani akuwe rais.
True.
Hiyo ndio shida yenye iko sasa hivi.
Kwa hivyo ukweli ni kwamba the youth have the knowledge about electoral and wanahitaji kupiga kura, ni kweli. Na mabadiliko ambayo yalikuwa yanasemwa sana wakati wa mwaka huu 2024 Juni, they were talking about jobs. They were talking about employment, they were talking about, they are educated. Na usisahau ya kwamba hicho ndicho kizazi cha Kibaki. Hicho ndicho kizazi ambacho kilienda shule free ya primary, I think. Kwa hivyo hicho ndicho kizazi ambacho kinajua uzuri kabisa umuhimu wa elimu na elimu ambayo haipaswi kuwa na gharama. Wakaamua kutokea na baadhi ya mambo mengi, naleta hili kwa sababu ni baadhi yazo. Inakuwa ni kwamba lazima wafanye hayo mabadiliko. Na ukiangalia kidogo kwa umbali unaona ya kwamba labda lile joto ambalo walikuwa nalo vijana katika kuleta hoja hii, kwa mtazamo wangu, kana kwamba joto hii imeisha, young people. I'm worried because if you are going to be in this level longer than this, as we approach 2026, I think youths might cost us. So ni wito tu kwamba itakuwa vipi, tutajitoa vipi ili nyote vijana mtokee kwenda kupiga kura?
Kidogo nikukate kidogo. Kwa sababu ya pale kwa kazi na tukaandamana, vijana hawana kazi, sababu hilo ndio lilikuwa lengo kubwa, that is so the best, the main aim. Vijana hawana kazi, CSs ambao tuko nao hawafanyi hili, hawafanyi hili na vitu kama hizo, si ni kweli? And tulitokea kwa na large number na kukakuwa na mabadiliko, na ndio ujue rais ako na power ama ako na nguvu ya kuchange whatever he wants to change. Alicheza labda na psychology. Alicheza psychology, psychological game ya kuwa sisi ndio tulitokelezea ama sisi ndio tulitokea kwa barabara tukaenda tukaandamana na vitu kama hiyo. Huyo umeniambia Kasmuel na watu kama hao ndio walikuwa front line ama ndio walikuwa na usemi mkubwa pale mbele na wamesoma, si ati hawajasoma, na vijana wengi sana wenye wamesoma ambao wanajua wako na ufahamu wa nini kinaendelea. But ukiweza kaulizwa CS ambaye aliingia kijana, nina uhakika hakuna, sio?
Hakuna.
Kwa hivyo ni kumaanisha kidogo kidogo, as much as tutaandamana na vitu kama hivyo tutatokea, kuna kausemi tunafaa kuwa nako, sababu unaona nani waliwekwa hapo, ni kama ni Sababu inaweza kakua sasa hapo kulingana viongozi ambao waliwekwa ni kama ni opposition ndio ilikuwa inaandamana.
Recycling tu.
Yes, badala ya vijana.
Labda ya vijana, sababu ilikuwa ni vijana wachukue nafasi. Wakati opposition wanaandamana, opposition ndo wanapata nafasi, si ni kweli?
Oh, yes.
Wakati vijana wanaandamana, nao vijana wanapata nafasi.
Wanapata nafasi.
Unaona? Lakini in this angle ni kama ni opposition walikuwa wanaandamana. That's why the opposition, most of the opposition leaders walipata nafasi. Unaona? That is
Na kukazaliwa bread based or broad based. Whatever.
That is, unaona, ikazaliwa. But kijana alipata kazi?
Hakuna.
Hakupata. Kijana alipata matibabu mazuri?
Hakuna.
Hakupata. Hizo vitu zote hajapata, unaona? Sasa hivi ukiniambia sasa nitoke niende nikachukue kura. Nikachukue kura. Niende nikamchague rais, nikamchague MCA, nikamchague yule mwingine. Nimeenda nimemchagua. Tutarudi tena tu pale pale.
Kurudisha wale wale?
Unaona?
Sijui, maana sasa ni nyinyi mtatueleza. We were saying if wangetokea vijana 390, 390, tunazungumzia all the 90 constituencies, na wajitokeze na vijana wa maeneo hayo wote watoke kupiga kura, sidhani tutakosa vijana 200 katika bunge. Na kukuwa na vijana 200 katika bunge ina maana kwamba watapitisha sheria ambazo zitawafaa wao, watapitisha sheria ambazo zitafaa kesho yao, na vile vile watapata fursa na labda ya kujijenga. Lazima kuna kujijenga na kitu kama hicho. Yeah. So swali nyeti, swali nyeti, how many of you people are ready to go for the positions? Nani unajua ni nani katika constituency gani yuko tayari kusimama?
Kwa sasa sina uhakiki wowote, lakini nitasema hivi. Kuna wao ambao wameshajitolea wanaweza kuwa, ama ambao
Yes, we are saying this so that at least if you are viewing this video, if you are an aspirant and you think you dream to be an aspirant, tell us which constituency and all the 90 constituencies. I would like to come back maybe in our next video tuangalie how many youths are coming out to be MPs. If not MPs, let's go for county assemblies. Lakini no, no, no. We are going for all the 90. How many are there to come for these positions? Nafikiri next tungependa kuangalia hii wakati tunakuja kwa video hii, tuangalie ninyi mko wapi and which constituencies do you want to come in. We shall come do a video in that constituency. Continue, my brother.
Nilikuwa nasema ya kuwa kuna wao ambao wanawania, na shida kubwa yenye inakuanga sana ni eti I don't have leadership skills. And because there is something nataka kufikia pale mbele, ninatokelezea. Wa vijana ni wengi sana. So unapata kama hii constituency unakuta tumesimama maeneo hayo, tumesimama kama watu 40. Huyu amesimama na independent, huyu mwingine amesimama na chama yake, huyu mwingine na yake, huyu mwingine na yake. And because sitaki kushindwa, that is, nataka tu niingie kwenye bunge. Kama vile ambavyo tuko na wabunge ambao kuna mtu, kuna certain MP alisema, kuna mbunge ambaye kitu kubwa ashawahi fanya kwa bunge, kama ni kutoa sauti, maybe akitoa miayo ya sababu ya njaa. Unaona? So he's there because yeye ni MP, but he's not productive. Sio productive. Sababu ni vizuri sana hata kuchangia mijadala kwenye bunge. And that's why jengo hilo likajengwa. Sasa unaona, sasa we can have as many as possible, but they have no leadership skills. We can elect you sababu ya sympathy na vitu kama hizo, sababu tunataka kubadilisha the system, tunataka kubadilisha the system that is there. Tuondoe hawa watu wazee waende nyumbani, tulete hawa vijana. But on the other hand ni ati vijana wako na skills mingi sana zenye wanaweza kafanya, ama kuna kitu, kuna mabadiliko wanaweza kafanya. On the other hand, we can never underestimate them, not until we prove them. To prove them wrong ama right, tujue kuna kitu wanaweza kafanya. Hivyo, unaona? Lakini let us, si ati tutokelezee tu, twende tu sababu nasikia tu nilale tu hivi asubuhi niamke niseme nataka kuwa MP, nataka kuwa MCA. Unaona? Hiyo ndio inaharibu most of the time. Hiyo ndio inaharibu. Sababu the moment nitaingia pale, kwanza naingia na tumbo yangu. Hivyo ndio inakuanga.
Mwingine anasema hapa, We want to come in, we want to be aspirants, but the resources, tunatishwa na kwamba pesa ya kufanya campaign hatuna. Do you think campaign ni about money? Because we have seen people go into parliament without that a lot of money. We have one katoto kale yule mama wa, I think, Bomet. There was a certain guy in Meru, shall give you a name some baadaye. This boy, I'm told he was going with what? With a bicycle and walking. If somebody is saying hawana pesa ya campaign, I think there's something they are missing here. Do you think pesa ya campaign is an issue?
Yaweza kuwa kwa sababu unaona kitu moja ni ati I'm the one, mimi nahitaji kila kitu. Unaona? Na lazima ni take an action, an extra mile. In Kenya, obvious huwezi kuja ukaniambia unataka kiti alafu nirudi nikuangalie tu hivi nikupe kura.
Hiyo ndio sasa nasikia inaangusha, because if this person is good, unasikia sera zake, lakini hana pesa ya kukupea mkate.
Sasa unaona,
na kura yako ni moja kwenda kutumbukiza tu.
Yeah, this is Kenya, that is.
Yes.
Hata tufanye aje, hakuna kitu tuwezi badilisha Kenya. What do you have? Nitaisema kama ile ya Biblia.
What do you
Uko na nini? Uko na nini nami nikubariki? Unaona, kulingana na vile mimi naweza kaiangalia. But on the other hand, bado huwa akipata kura hao wenye hawana pesa, sababu that's why pale pa sympathy panakujia. Nasema, "Huyu, acha tusaidia kaketu kamoja kenye kamejitokelezea hakana pesa na vitu kama hizo." Lakini akiingia pale kidogo kidogo ataenda azipate, ataenda azishike.
Sasa si atakuja kulipa kidogo kidogo akiwafanyia maendeleo.
Akizishika, Aha, acha niamini labda anaweza akafanya, au acha niamini anaweza akafanya.
Yes,
anaweza akafanya. Sababu unaona sasa huyu kijana mwenye anasimama number one, usitarajia ako na pesa, ametoa wapi pesa?
Hana, hata hana boma.
Thank you very much. So kama hana pesa, ni kweli. So tunampatia na chenye kiko kwa mawazo yake.
Exactly.
Unaona? Tukimwangalia na chenye kiko kwa mfuko kidogo kidogo, anaweza akaanguka.
Nafikiri pia hii kasumba ya kwamba in Africa you have to have a family ndio usimame kura. I think we should do away with this. Right? I think lazima to do away with it. Ati kwa sababu lazima uwe, anaitwa nani huyu mbunge wa Mumias? Hakuwa na mke, nafikiri Afrika wameoa, anaitwa
Bado tujasikia anaitwa Salasya.
Salasya. Salasya kama mpata mke, let us know. And if that is a value, then we should know, because I think this person is serving.
Yeah.
Kwa hivyo hii kasumba ya kwamba lazima awe na mke ama awe na mme kidogo pia tuyaondokee, ama vipi?
Ni kwa sababu sisi chenye tunafaa kuangalia, na hiyo ndio shida yenye tuko nayo. Unaona sasa vitu ambavyo tunaangalia, tunakimbishana na ako na mke, ako na mume, ako na nini. So tunaanza kuangalia responsibilities za kwake nyumbani than tuangalie ni nini unatuletea juu ya meza.
Ni ile brain yake.
Yes, si tuko na haja na brain. Ni nini una deliver? What are you delivering? Unaona? Lakini tukianza kumwangalia as a person ati hauna hii, hauna hii, hauna pesa, hauna gari, hauna nini. Tukimwangalia hivyo kidogo kidogo tutapotea, sababu tunasema aje, kwa nini hauna magari ya campaigns? Haya magari tuangalie na mtazamo huu. Haya magari yana consume mafuta, sio? Akiingia kwa bunge, what do you expect?
Wow.
Si atataka kurudisha?
Atarudisha pesa yake.
Atatutengenezea saa ngapi barabara?
Hakuna siku.
Unaona? Haya, tena on the other hand, tena tukiangalia na another hiyo perspective ingine ati hana pesa, hana pesa, ama huyu mtu ako na pesa, tena atatununua.
Oh yeah.
Atatununua. So let us check na angle ya what can you deliver? Ni nini unaweza ka deliver? Ni nini unaniambia? Unaweza kukuja uko na pesa but kuna kitu unaniambia. Yes, you have money, you have a lot of, uko na pesa, sababu ndio upate hizo pesa, kuna kitu iko hapa. Unaona? So let me listen, ni nini utadeliver? Ni nini unaweza ka deliver?
Yes.
Ndio ni kujaribu, sababu we don't choose them because they can, kuna mahali nishaiwa approve washawahi fanya kitu.
Hakuna.
They come ni kuwatry, wanawatry. The moment ameshafanya hiyo kitu chenye anafaa kufanya, ameshafanya, nimeshaona, yeah, you deserve another chance.
Another chance. Okay.
But ukikuja hapo ndani tena hakuna kitu unaweza kadeliver, naachana tu na wewe. Wakati mwingine hutapata hiyo nafasi. Unaona?
Okay.
Na ndio unapatanga wengi wao akiingia mara moja tu hivi, kuingia tena inakwanga. Yeye atabaki tu na jina mheshimiwa kwa barabara.
Yes, na Milele aishi vile.
mheshimiwa. Ataishi tu kuwa mheshimiwa.
Naam, nafikiri tunakaribia tamati mwa kipindi cha leo.
Na iwapo una maoni yako, iwe tupe maoni yako. And if you have not yet subscribed to this channel, please do so. Just subscribe na ulete maoni yako, tuangalie tuende wapi, tujengane kwa njia gani. Nchi yetu inahitaji damu hii, my age and below, my age and below, our country requires us. Let us not, na sitaki, sina ubaya na Oburu Odinga, but if we go for Oburu Oginga for our MPs, I don't think, let us these guys remain our advisors. Let us this guy remain people who come to atuongoze hapa na pale, atuambie hili, na kama kuna jambo tunafikiria nalifanya na backwards minds, then we can. Sina ubaya na ODM, sina ubaya na Linda Mwananchi, na Linda whatever, but I wish young people could really come out in numbers and bring the change they need, the change they require. Just a parting shot word, mwisho.
Naweza sema hivi, naweza sema ya kuwa the leaders that are there sasa hivi and they are of age that is miaka yao labda imesonga na vitu kama hivyo. Wakati mwingine mzazi, kuna wakati yeye umementor mtoto wako, the moment you mentor him or her, umesha mentor, usi uko na kampuni zako na vitu kama hivyo. Kuna wakati huwa unaketi chini, unaona kile ambacho nimekuwa nikifanya kimemwingia kwa mawazo yake. So you just sit down and see your kids doing it because I've already taught you. Ndio in case jambo laweza kutokea, si nini jambo laweza kutokea.
Yeah, hata kifo ni jambo.
Ah, yes, unaona ni jambo hilo likiweza katokea, biashara zangu, familia inaweza karun as usual. Unaona, in my absence kuna kitu kinaweza katendeka. So sometimes it is better for those ambao wamekawia kwa muda. Unajua kuna wakati mwingine inafika, this leader jambo limeshatokea but hajamentor mtu yoyote. And that's why they are fearing not to move, hawataki kutoka hapo.
Kwa sababu hajamentor anybody.
Nani? So ndio hao wenye walikuwa wanafyonza ni kuweka tu ukipata. But the best person mwenye anaweza akafanya ama mtu mzuri venye huwa akifanya ni ati hufai kuwa mstingy, acha kuwa stingy. Jaribu kuextend the skills that you have.
Oh, yeah.
The moment I extend the skills to you, si ati ni huwa ninapungukiwa. Hapana, si kupungukiwa, huwa sipungukiwi na anything. So the moment najua when I'm not there, kuna kitu utafanya in my absence. So whatever I was doing that is good, bado itaendelea kugenerate. Na hivyo ndio iko. For the leaders that we have, let us all, everyone that we have, let us try them. Let us try them. Ambao kuna ambao ni vijana lakini kuna kitu wako nacho kuna kitu wako nacho hata kwa makaratasi kuna jambo ambalo wako nalo. Let us try them. We see. Ukiingia kwa jeshi uingiangi huko unajua kutumia bunduki.
No.
Kwa hivyo ni kumaanisha unaenda kujifundisha, si ni kweli? Hata wewe ukiingia hapo penye hiyo that kwa hiyo kiti na nini na nini, kuna watu ulipata wako na ufahamu wa jambo hilo. Kwa hiyo kumaanisha ulikuwa lazima kuna mtu anasemanga aje, "I mentored this. Why can't you mentor this one?"
So, yes.
Yes, this is like a football, you have to pass.
Oh, yes.
Yes, ama race, lazima nitaacha, lazima nitakuachia that the stick ndio mimi niendelee na safari.
Hautacheza peke yako.
Hivyo hivyo hivyo. I have to hand over peacefully. At least hata wewe uketi chini useme aje, "I mentored that one." That is the joy of a father, that is. Na the moment utaona hata mtoto wako hakui, hata kwa in real life, the moment tunalea mtoto wako then unaona, "Ah, man, ni kama nduanzi kidogo kidogo, yani he's not growing." Utamuuliza swali, "What is happening?" Sababu I showed you this, but ninakwambia uifanye, unafanya wrong.
Tofauti, yes.
Unaona? Sasa kidogo kidogo utasikia ukiwa chini na mambo kama hayo. So the best thing ni ati chukua kura. Mtu yote mwenye ako pale nje, vijana, chukua kura. Sisi ndio ambayo tutabadilisha uongozi mbaya, uwe ni wa nani ama nani, kuanzia kule kwa ground. Mimi na wewe ndio tunaweza kabadilisha, but not until we take that vote, We can't change.
Vote.
Huwezi kachange na kupiga mdomo kwa mtandao.
Haiwezi.
Ati ni kazi yangu ni kuandika comment sections huko ati sijui anga, hapana. Not until I take the vote. Nichukue tu kura hivi niende niseme huyu ondoa huyu, weka huyu. Nitoe that bad governance, nitoe tu hivi. That is when nitapata peace. Lakini the moment naandika tuko kwa mitandao, sababu tuko na simu, nachukua tu simu yangu naanza kuongea mambo nataka. At the end of the day I'll be failing.
Hakuna change tutaleta.
Mambo kama hayo. Thank you.
Asante sana, kwaheri for now. Till next video. We are going to do this frequently and each time tunapata time tutakuwa tunakuja kwako. Leave your message down the comment section. Tell us how you are ready for these elections 2026. Which changes do you want to bring? And above all, anybody with an ID card, watu wote ambao wamepata kitambulisho, let us walk into IEBC offices, these are our offices, visit those offices and demand, I mean demand to be registered as a voter. It is your right. Yeah, it is your right. Next time tutakuwa tukizungumza, tutakuwa tunaangalia kidogo kuna kitu IEBC chair Ethekon amesema kwamba watu kwenda kwa naitwa nini, kwa booth, kwa polling station, waache simu nyumbani. We are coming to discuss about that soon. Otherwise, bye for now. For those who want to advertise the business on this channel, please, you're free. Just call the number on your screen. We shall be there for you. Bye for now. Till next time.